Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepinga pendekezo la kuanzishwa kwa mazungumzo mengine ya kitaifa, akisema serikali inafaa tu kutekeleza ripoti za awali za mazungumzo kabla ya kuanzisha mchakato mwingine. Akizungumza alipohudhuria ibada katika jimbo la Seattle nchini Marekani, Gachagua alisema mikakati hiyo ya mazungumzo ni ya kuzima msukumo wa kumtaka Rais William Ruto kuondoka mamlakani. Emmanuel Too anaarifu.
Hapa hapa Amerika. Hapa ni one time.
Anaendeleza mashambulizi dhidi ya serikali nyumbani na ughaibuni. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye yuko katika ziara ya mwezi mmoja nchini Marekani akipeleka injili ya One Term katika kanisa la Apostolic Faith Fellowship Church, Seattle, Marekani. Gachagua ambaye anakutana na baadhi ya wakazi wa Mlima Kenya nchini humo akimpiga makumbo kinara wa ODM Raila Odinga akidai anatumika na serikali kuzima joto la kumsukuma Rais Ruto nje ya urais mwaka 2027.
You entered dialogue with him called NADCO. It has not yet been implemented. Now you want us to start a new one. The other day after you lost the AU chairmanship, you entered into MOU with him for a 10-point agenda. Among the things you agreed is that no abductions, no killings. They have now increased instead of being stopped. You agreed that governors will be given 450 billion. That has not happened. So the two dialogues you have done with William Ruto, none has been implemented. Now you want us to go into a third one.
Gachagua akimjibu Odinga kuhusu madai kwamba hatoshi mboga kumrithi Rais Ruto.
I've never said I'm the solution. I cannot be the solution. The solution is one, one term.
Kiongozi huyu wa DCP akikanusha madai ya Rais William Ruto kwamba yeye pamoja na viongozi wengine wa upinzani wanapanga njama ya kufanya mapinduzi ya serikali.
And nobody wants change unconstitutionally. Nobody wants to overthrow the government, and nobody wants to do that, and it's not necessary. We want change through the ballot on the 10th of August, 2027.
Gachagua akiwaomba vijana wa Gen Z kusitisha maandamano na kungoja kupambana na Rais Ruto debeni mwaka 2027.
I've asked the agencies now to stop it. They have made their point. Please don't mistake it to be cowardice. No. It's just being strategic. A good soldier must live to fight another day.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen.